Ebana, siku ya leo Alikiba ambaye ni boss na mkurugenzi kutokea lebo ya Kings Music ameidondosha video ya track namba 14 kutokea kwenye album ya Only One King. Hapa naizungumzia ngoma ya Utu, ngoma ambayo huko mtaani imekuwa tishio, kila kona ni utu, ukipita huku ni utu, ukienda kule ni utu. So kiukweli ni ngoma ambayo huko street still bado inafanya poa ile kinoma noma, ikisikika kila kona, na sio tu mtaani, hata baadhi ya wasanii kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava wamekiri kupitia kurasa zao za social network ya kwamba ngoma ya Utu ni ngoma pendwa sana masikioni mwao. Kwa mfano, kuna msanii kama Harmonize siku ya juzi akila bata kwenye yacht na mpenzi wake mpya maarufu kama Brianna, alikuwa akisikiliza ngoma ya Utu na kisha akashare kupitia Insta story yake akiwataka watu waliopo karibu na msanii Alikiba wamwambie kwamba anatamani siku ya engagement kwenye mahusiano yake na mpenzi wake huyo Brianna kutokea pale nchini Australia, angetamani ya kwamba Alikiba aende akaperform ngoma ya Utu. Lakini pia kuna msanii kama Lapa Wakazi ambaye kwa sasa yupo huko nchini Marekani, yeye miongoni mwa listi za ngoma ambazo mwaka jana zilikuwa bora kwake na pendwa, alitaja ngoma ya Utu kama ngoma pendwa kwa mwaka wa 2021, huku akitaja ngoma ya Zuchu ya Sukari kama track namba 2 katika listi ya ngoma ambazo kwake anazikubali. Lakini pia La Paloma Mkatoliki ambaye kwa sasa yupo kule nchini Marekani, naye pia alitaja ngoma ya Utu kama ngoma pendwa kutokea kwenye album ya Only One King. Kuna msanii kama Luby ni miongoni mwa watu ambao nao pia walitaja ngoma ya Utu kama ngoma pendwa kwa mwaka uliopita 2021, lakini pia ngoma pendwa kutokea kwenye album ya Only One King. Sasa siku ya leo ikiwa ni Januari 28, 2022, Alikiba ameidondosha video ya Utu, video ambayo imefanyikia kule Kilimanjaro, lakini pia ni video ambayo imefanyika chini ya mikono ya director Ivan. Kwa wale ambao tayari mmeshaitazama video ngoma hii, mtakiri ya kwamba ni miongoni mwa video kali sana kwa mwaka huu wa 2022. Lakini pia kuna baadhi ya wadau wanadai ya kwamba video ngoma hii ya Utu wanatamani kama ingekuwa ndo video bora kwa mwaka huu wa 2022, lakini pia ndo mwaka ambapo umeanza, so bado kuna wasanii wengi wanatarajia kuachia ngoma zao na video kadha wa kadha, so huenda zikatokea video zingine ambazo zitakuwa ni kali sana kuliko hii video ya Utu. Lakini kwangu binafsi, kwa video ambazo zimeachiwa mwaka huu wa 2021, video ya Utu still bado itakuwa ni video namba 1 kwangu, kwa sababu ni video kali, director amefanya unyama mwingi. So shout out sende kwake kwa director Ivan, nampigia saruti, amefanya unyama mwingi kwenye hii video ya Utu. Lakini pia director Ivan, director ambaye alihusika katika kutengeneza video ya unachezaje ya msanii Diamond Platnumz ambayo ilifanyikia kule jijini Mbeya. Lakini pia story positive kwa mashabiki wa Alikiba mara tu baada hii video ya Utu kwa official siku hii ya leo, miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali hii video na kukiri ya kwamba Tanzania ni miongoni mwa eneo nzuri sana hapa barani Afrika, ni mtangazaji kutokea kituo kikubwa cha matangazo hapa duniani, nazungumzia BBC Swahili ama kituo cha BBC cha pale jijini London, maarufu kama Salim Kikeke, ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali sana hii video ya Utu. Bana, siku ya leo Salim Kikeke kupitia Insta story yake ameshare na mashabiki zake video ya Utu na kisha kuambia kwamba mashabiki na wadau mbalimbali duniani kote wakaitazame video ya Utu wakaone vile ambavyo Tanzania ilivyo nzuri. Lakini pia hata mamlaka ya utalii nchini Tanzania mara tu baada ya kuitazama hii video ya Utu wametokea kumpongeza msanii Official Alikiba kwa kile ambacho amekifanya katika hii video, lakini pia kuchukua maamuzi ya kwenda location kule Kilimanjaro kuiandaa hii video ya Utu. So Salim Kikeke kutokea BBC pale jijini London ni miongoni mwa washikaji ambao wametokea kuikubali hii video, lakini pia mara kadhaa amekuwa akisapoti muziki wa wasanii kadha wa kadha kutokea hapa Afrika Mashariki, na Alikiba ni miongoni mwa artist ambao Salim Kikeke amekuwa akiwakubali since way back. Lakini pia video ya Utu still bado inachanja mbuga kila kona, imewafikia mpaka kituo hichi cha runinga cha BBC, na of course siku ya leo wametokea kuionyesha hii video kwa kuipa shavu ifike duniani kote. Hizo ndo story positive kwa wale mafans na mashabiki wa mtu mzima official Alikiba kutokea kila kona hapa barani Afrika, kwamba mtangazaji mkubwa kutokea pale BBC maarufu kama Salim Kikeke ambaye ni mzao kutokea hapa jijini Dar es Salaam ametokea kuikubali hii video ya Utu ya official Alikiba. Wewe binafsi unatazama gani mara tu baada kuona Salim Kikeke kwa miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali hii video ya Utu tangu ilipoachiwa official siku hii ya leo ikiwa ni Januari 28, 2022? Fanya kudrop maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie binafsi wewe unaionaje hii video ya Utu. Nimejaribu kupitia maoni ya wadau mbalimbali ambao tayari wameshaitazama hii video ya Utu. Wengi wao wanakilia kwamba hii video ni miongoni mwa video kali kwa mwaka huu 2021, lakini pia ni video kali kwa mtu mzima official Alikiba. Lakini pia wanakilia kwamba Alikiba amechukulia serious sana hii ngoma ya Utu kwa sababu tangia audio imekuwa ni ngoma kali na kubwa, na still bado imefanya makubwa kupitia digital platform mbalimbali, na ndio maana ameiangalia kwa jicho la tatu na kuiandalia bajeti nzuri na kupata kitu kizuri ambacho naamini wewe binafsi ambayo umeshatazama hii video utakuwa umeenjoy vya kutosha. Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Majina yangu binafsi naitwa Chris Official _TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1 on social network. Ebana, bye bye, see you next time.